رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا نظير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Katika mwanzo wa khutba yetu kama hii, tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuingiliwa kwetu na mwezi mtukufu wa Shaaban iwe ni mwezi wa baraka. Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika amali zetu katika mwezi mtukufu kama huu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika matendo yetu, amali zetu, nia zetu katika mwezi mtukufu kama huu. Atujalie tuwe tutapatiliza baraka zake kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala asitufikishe Ramadhani ila tayari ashatukurubisha kwake yeye, ashatusamehe madhambi yetu, ashatuondolea shida zetu insha Allah Ta'ala. Ikhwatal iman, tukiwa katika juma mbili zilizotangulia tumeangalia mafunzo na mazingatio katika safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, safari ya al-Isra wal Mi'raj. Ni ada katika ulimwengu kama huu kuwa mfalme yoyote ama kiongozi yoyote akiendewa na mgeni basi hamtoi patupu. Ni ada kiongozi, mfalme ama mkarimu yoyote ambaye ni mkarimu akipata mgeni kuja kwake, ni ada kuwa asimregeshe patupu, ampate zawadi atoke nayo. Ukiingia nyumbani kwa mkarimu hutoki patupu, utatoka na zawadi. Na mfalme yoyote na kiongozi yoyote. Swali ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipokwenda katika Isra na Mi'raj, amekwenda mwenyeji wake ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwa yeye ni mgeni kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ametukuliwa, safari ikapangwa, akatembezwa mpaka akafika sehemu alomuona Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na akazungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akarudi kwa sisi. Swali ni kuwa ni zawadi gani ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swali la pili, je, zawadi hii Mtume sallam alipawa ni yeye peke yake ama alipawa zawadi kwa yeye na walioko nyuma yake katika umati wake? Kila mtu akiwa mkarimu, kila zawadi inakuwa kubwa na kila zawadi inakusanya watu wengi zaidi. Wewe waweza kwenda kwa kiongozi akupa zawadi yako wewe peke yako. Ukiwa wewe ni mbunge mahali pengine unaweza kupewa zawadi wewe na watu wa eneo bunge lako, ama wewe na wale unaowatawala, ama wewe na madrasa yako. Mtume Muhammad SAW sallam ni kiongozi wa umma, ni sayyidul umma, ni nabiyul umma. Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia zawadi ambayo kwamba ni zawadi kwake yeye na ni zawadi kwa umati wake. Zawadi kama hii bila shaka si nyingine isipokuwa inajulikana kama Hadiyatul Mi'raj, ambayo ni swala. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipofika Mtume Muhammad sallam kwa Mola wake akasujudu, akamweleza Mola wake kwa umempatia fulani kitu kadha, umempatia fulani kitu kadha. Mwisho akamwambia wewe nimekupatia kwa ni kipenzi changu. Kisha akamweleza mambo mengi aliyompatia kama zawadi. Akamwambia kwa umma wako wakifanya moja ni mara 10, 10 mpaka mara 70 mpaka 700. Kwa umma wako akiwa na nia njema ameandikiwa hata kama hakufanya. Umma wako akiwa na dhamiri kufanya kitu kibaya haandikiwi mpaka afanye. Kwa umma wako umri wao ni mdogo lakini thawabu zao ni nyingi. Akapawa mambo mengi. Mwisho akaambiwa Ramadhani pia amepawa umma wake, kwa sababu somo ya Ramadhani ilikuwa hakuna kabla ya Ummah Muhammad. Ilikuwa iko kufunga, lakini kufunga Ramadhani ni hasa ya Ummah Muhammad. Katika aliopawa pia aliambiwa amepawa 5 salawat. Alipawa zimeanza 50 zikashuka mpaka kufika swala 5. Akaambiwa hii ni zawadi yako wewe kwa umati wako. Zawadi yatoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Imebebwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi sallam. Twaletewa mimi na wewe Muislamu. Iangaliwe imetoka kwa nani? Imebebwa na nani? Imekwenda kutukuliwa sehemu gani? Ibada ziko nyingi, zaka, saumu, hija, lakini zote zimepita kupitia Jibril alayhi salam, na zote mtume hakwenda Mi'raji kuchukua. Lakini ibada ya swala ambayo ni zawadi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola amemchukua mtume wake mpaka katika hadhara yake tukufu, akampatia moja kwa moja bila wasita wote, bila influence yoyote, bila mtu yoyote katikati. Bila shaka mu'min na Muislamu wa hakika atakaiangalie swala kwa kuwa ni zawadi yatoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zawadi hii imebebwa na kiumbe mtukufu cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukuletea wewe ambaye ni mwanadamu mtukufu. Mola amekutukuza, asema walaqad karramna bani Adam, na katika kutukuzwa kwako ni kwa wewe umetumiliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo jiulize wewe kama Muislamu, swala hii ambayo kama Mola amekuletea ni zawadi, umeipokea vipi? Swala ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema waju'ilat qurratu aini fi salah. Ametaja mambo mengi, akasema na Mola akajalia tulizo la jicho langu kualiko katika ndani ya swala. Katika hadithi nyingine akisema kuwa akipatikana na dhiki, akipatikana na hamu, akimwambia Saidina Bilal, arihna biha ya Bilal, ewe Bilal, inuka utupumzishe sisi tupate pumbao na swala. Leo sisi tutapumzika tukimaliza, yani wana wacha ni swali nitoe hii dhiki ya swala. Mtume ilikuwa akisikia dhiki ataka kuswali. Sisi leo ukiwa hujaswali wasikia dhiki wataka kuswali utoke, yani kama ni dhiki wachane nao ile swala. Angalia vipimo vyetu na vipimo vya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akisema arihna biha, sisi yetu ni arihna anha. Yani mtume akipata utulivu na akipata raha kupitia swala, sisi tunaona swala ndio sababu ya maudhiko kwetu sisi. Swala ndio sababu kuwa huna raha wewe. Waona swala taklifu na uzuri yako. Kwa hivyo ujipime katika swala ambayo kama ni zawadi Mola amempatia mtume. Mtume ameipokea vipi swala kama hii? Na mitume wote. Nabii Ibrahim aliomba katika Mungu akasema Rabbi ij'alni muqima salati. Aliambiwa mwingine wa'mur ahlaka bis-salati. Mitume kadha na kadha wote wamezungumza namna gani waliamrishwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza ibada ya swala. Sasa jiulize wewe, swala kama hii waitekeleza namna ambayo kwamba wafaa uhifadhi zawadi? Leo wewe ukiletewa zawadi na mtu ambaye kwamba wa muenzi, awe ni president, awe ni governor, awe ni mchezaji wa mpenda, pengine akupa zawadi yenyewe ni boli tu amekupatia boli, lakini utaliweka kwenye showcase, utalisafisha kila wiki pengine ama kila siku, utamrithisha mtoto wako kwa boli hili mimi ninapawa na mchezaji fulani, lihifadhi namna yote atakavyokuwa, hili si la kurithiwa. Utatoa wasia chungu nzima kwa zawadi kipuzi imetoka kwa watu wapuzi. Lakini zawadi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, swala, wewe huichungi wala humwamrishi mtoto wako kuchunga swala kama ile. Wengi twaswali, wengi wetu twaswali, lakini je, swala yetu tunaoswali sisi ni swala ambayo kwamba yastahiki kuwa ni zawadi kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ni swala twaswali kuondoa njiani? Ni swala twaswali kuwa watu waswali, sisi twaswali. Kwa hivyo yote haya atakana Muislamu ajiulize, aangalie swala yake, hali yake ni vipi. So Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kujua utukufu wa swala na adhama yake, akatoa hadithi kadhaa kueleza kuwa vipi ufahamu swala hii aliyokuamrisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina kiini chake, ina makusudio yake. Si kwa mtu kuswali tu, watu wameswali na wewe umeswali. Tumesema katika hadithi sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini vile mlivyoniona mimi Muhammad sallam na swali. Yani qiyam yako, rukuu yako, takbira yako, adhkari zako, yote unayoyafanya ufanye vile namna ambayo kwamba umeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya. Ipime swala yako wewe na utasawar Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala yake aiswali vipi. Je, swala yako ni kama si kama imefanana? Manake kuna swala ikawa ni picha tu, kuna kufanana picha na kuna kufanana maana ile swala. Hata kama wewe huwezi kuwa na khushu kama Mtume, lakini una khushu kiasi fulani, una hudhur kiasi fulani.
ama watimiza sharti, watimiza rukni. Lakini kuna wewe waswali ni picha tu, warukuu, wasujudu, wainuka, ni mechanism fulani wafanya katika mwili wako, lakini hakuna khushu yoyote, hakuna sharti yoyote, hakuna rukni yoyote uliyotimiza. La Fatiha hujui, kusujudu vizuri hujui, ukirukuu maungo yako yaonekaniwa, aura yako yaonekaniwa, yani waswali picha lakini huna swala yoyote unaswali wewe. Na hapa iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliingia sahaba msikitini, sahaba akaenda katawadha akaswali. Alimaliza kuswali akaja kumsalimia Mtume, Mtume akamwambia rudi ukaswali, bado hujaswali. Ameswali, ameinuka, akapiga takbira, akarukuu, lakini Mtume anambia rudi ukaswali, bado hujaswali. Ina maana swala si vitendo peke yake, swala ni maana. Umeswali kwa shurutu zake, umeswali kwa rukuni zake, kwa arkani zake, umeswali kwa khushu' ambao kwamba Mola amewasifu waja wake waliofaulu ni wale wenye khushu'. Asema nini Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun, hakika si lingine wamefaulu walioamini. Ni kina nani walioamini? Sifa ya kwanza kuelezwa, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa ya kwanza kabla ya kuja sifa nyingine, sifa ya kwanza ya waumini tena wale wenye kufaulu ni kuwa sifa yao ya kwanza ni wao katika swala zao, ndani ya swala zao ni watu wenye khushu'. Ajua yosema nini, ajua yuatamka nini, akirukuu ajua nini maana ya rukuu yake, akisujudu ajua nini maana ya sujudi yake yeye. Kwa hivyo alladhina hum fi salatihim khashi'un. Jiulize wewe, na ikiwa watakufaulu katika maisha yako, watakufaulu katika dunia na akhera, jiangalie kwenye swala. Ikiwa una khushu kwenye swala, bila shaka utaingia. Mungu maneno yake haendi patupu. Mungu asema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Akaendelea mwisho katika aya hizi hizi akaeleza walladhina hum ala salawatihim daimun. Katika sura nyingine akisema alladhina hum ala salatihim daimun. Zote hizi ni kuonyesha kuna khushu' na kuna kudumu. Kuna khushu' kwenye swala, kuna kudumu kwenye swala na kuna kuhifadhi swala. Aya tatu, alladhina hum fi salatihim khashi'un, alladhina hum ala salawatihim daimun, alladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Zote hizi ni aya, na Mungu katika Qur'ani yake hakuna tikrara ambayo haina maana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungumzi maneno kurudia ambayo kwamba hayana maana ziada. Kila lafzi ina maana yake hasa. Aliposema alladhina hum fi salatihim khashi'un, katika swala yake, ndani ya swala yake ajua anachokisema, moyo wake uko hadhir, hayuko absent katika swala yake, kufikiria biashara, kufikiria wake, kufikiria watoto, kufikiria mume, yani katika swala yake yeye ni Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukiambiwa Allahu Akbar, mpaka waambiwa inua mikono mwanzo. Allahu Akbar maana yake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa kuliko fikra zote zile kwenye fikra zako. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa kuliko yote yaliyo katika moyo wako. Ikiwa kuna watoto katika moyo wako, kuna biashara, kuna fikra fulani za masomo, yote hayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa kuliko yote yawache nyuma. Tena ukiinua mkono Allahu Akbar ni kama anayawacha nyuma huku, naiwacha dunia nyuma, naelekea kwa Mungu wangu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kisha baada Allahu Akbar wasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, naelekeza moyo wangu. Sikuelekeza uso, waweza kuwa uso umeelekea lakini uso hauko kamwe. Kuelekea ni moyo, wajhi maana yake maksadi yako, malengo yako. Unapoelekea wewe kwa moyo wako na fikra zako, fikra wazielekeza, moyo wauelekeza zote kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi fatara as-samawati wal ard. Wewe ikiwa si Mungu utafikiria dunia, utafikiria biashara, watoto. Hawa wote ni katika fatara samawati wal ard, wote ni katika jumla ya viliyoko mbinguni na viliyoko kwenye ardhi. Ndio kaambiwa wajjahtu wajha lilladhi fatara samawati, ukimwelekea yeye yaliyoko katika samawati na ardhi yote atakufuata wewe. Lakini ukielekea kiliyoko katika ardhi na kiliyoko katika mbingu, basi utamwacha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa huna usaidizi katika unachokifanya wewe. Kwa hivyo ingia kwenye swala ukifahamu wasema nini, nini maana Allahu Akbar, nini maana Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, nini maana wajjahtu wajhiya, nini maana kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kama anavyosema Mtume sallam katika hadithi al-Qudsi, Mola asema qasamtu salata baini wa baina abdi, nimegawanya swala kuwa ni conversation, ni mazungumzo baina mimi na mja wangu.
Akisema alhamdulillahi rabbil alamin, mimi namwambia hamidani rabbi, hamidani abdi, amenishukuru mimi mja wangu. Akisema arrahmanir rahim, asema majjadani abdi, mja wangu amenitukuza, amenifanya mkubwa. Akisema maliki yaumiddin, asema athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, asema kuwa haya ni mimi na mja wangu, na baina mimi na mja wangu ni mimi najua yeye ninachopatia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Jiulize wewe wasoma Fatiha huku kusema alhamdulillahi rabbil alamin, wajua kuwa Mungu akuitikia akisema hamidani abdi. Ukisema arrahmanir rahim, wasikia kwa moyo wako Mungu akikwambia athna alayya abdi ama majadani abdi. Ama wewe waswali hata hujui Fatiha umeanza saa ngapi umemaliza saa ngapi. Umesoma lakini hujui ulianza lini umemaliza lini, na pengine umesoma aya zote lakini hukumbuki hata kipande kimoja cha ile Fatiha. Zaidi utakumbuka wala dhalin amin, sababu uitikie amin. Kwa hivyo haya yote yakuonyesha kuwa swala si ada, swala ni zawadi ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kisha akasema katika aya nyingine alladhina hum ala salatihim daimun. Kuna tofauti nini katika khushu' na katika kudumu? Kisha kuna katika ala salatihim yuhafidhun, na kuhifadhi ile swala. Kudumu katika swala ni kuwa wewe utoke ndani ya swala na swala, yani umeswali lakini baada ya kuswali umebeba swala yako katika maisha yako, yani always katika swala, daima katika swala wewe. Alladhina hum ala salatihim daimun, wao 24/7 ni katika swala. Akila ni swala, akilala ni swala, akitembea ni swala. Ndio aliulizwa mmoja katika aima, Abi Hasan al-Shadhili, aliulizwa wewe ni katika wale ambao kwamba alladhina hum fi salatihim khashi'un? Akasema la. Akashtuka, wewe huna khushu? Akasema la, nayo, lakini mimi ni wale alladhina hum ala salatihim daimun, always nikiswali, siko katika swala mimi, ndani ya ni maisha yangu yote ni swala. Ndio Mungu akasema waqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Swala yakataza maovu, swala yakataza machafu. Kwa hivyo ikiwa wewe baada ya swala hufanyi machafu, baada ya swala huzungumzi machafu, baada ya swala hudhulumu watu, basi wewe utaingia alladhina hum ala salatihim daimun. Wewe always, yani una ile swala after ushaswali bado wadumu katika swala yako. Utaona katika ile khushu' imetumika lafdhi ya fi, fi maanake ndani ya ile swala, ala maanake kitu kisicho na kitu, ala kitu juu ya kitu, akazungumza ala salatihim daimun. Kwa hivyo kuna tofauti, kila aya ina maana yake. Tutoke katika swala biswala, ukhruj min as-salati bis-salati, lakini usitoke la takhruj min as-salati ani as-sala. Kwa umeswali khalas, swala ndio imekwisha. Swala msikitini, hapa nje mambo mengine. Na ndivyo maisha yetu leo. Dini msikitini, biashara haijui dini, biashara haijui kadhaa, pesa zijui kadhaa, pesa zikusilimu, ndio maneno yetu. Yaani wewe katika biashara yako, katika muamala yako, hutaki kuweka dini ndani yake, wataka iwe ni hawa yako ndio utafuata wewe. Lakini Mungu akwambia alladhina hum ala salatihim daimun. Ya aya tatu ikasema alladhina hum ala salatihim yuhafidhun, ama katika sura nyingine ala salawatihim yuhafidhun. Tumesema khushu' ni ndani ya swala, kudumu ni baada ya umeswali waendelea na ile swala yako. Sasa ala salatihim yuhafidhun ni kabla hujaswali wewe umejua ile swala, ili ukiingia kwenye swala umehifadhi shuruti ni zipi, umezitekeleza. Ukiingia kwenye swala wajua wajibati ni zipi, wazitekeleza. Ukiingia kwenye swala wajua yenye kuharibu swala ni gani, waepuka. Kwa hivyo kuhifadhi kitu ni kukikinga kisiharibike. Ndio maana alladhina hum ala salatihim yuhafidhun, yani wajibatiha wa shurutiha wa arkaniha na mubtilatiha, yani yeye amesoma swala, sikuwa yuwaswali kama yule ambaye kwamba aliambiwa na Mtume rudi ukaswali. Leo Mtume ataingia sallam hapa, sala Rasulillah. Leo Mtume ataingia hapa, tuinuke tuswali ya dhuhuri ama Ijumaa, kisha zifanywe swala zetu zote ziangaliwe, nani swala yake imekwenda, ni nani swala yake atarudia kuswali. Swala ngapi zitarudiwa hapo? Sasa sote tutarudia swala zetu hapo. Leo Mtume ataingia Akuangalie swala yako unaswali kama alivyomwangalia yule sahaba wake, akamwambia swali fa innaka lam tusalli, swali hujaswali bado. Leo jiweke wewe katika picha yule sahaba, waswali mbele ya mtume na swala yako unaoswali wewe hiyo. Je, utaambiwa marhaba, swala yako imekubalika, mabruk, wafundishe na wengine? Ama utaambiwa rudi kwa swali, bado hujaswali? Bali pengine uambiwe katawadhi tena, hata udhu huna wewe. Fadhali sahaba alikuwa na swala, wewe hata udhu huna. Si ajabu hata kujitamba, utaambiwa kwanza kajitambe kisha uje utawadhi kisha uje swali. Na haya ni maneno ya kweli. Watu Waislamu leo, profesa amezaliwa Muislamu, Muislamu, Muislamu mpaka babu, lakini ukimuuliza kujitamba maji sharti ambayo utakana ujitambe nao ni maji gani, hajui. Inma yasihu tathhirun bima utliqa la mustamal la wala bima mukhalid. Almuhim, yani watakana sharti za kutawadha, sharti maji ambayo kwamba watakana utawadhi nayo ujitambe nao ni maji gani, hujui. Wewe ukiona maji chooni ameingia ametoka, kuna maji kwenye ndoo, hujui amebadilika rangi, amebadilika harufu, utakwenda watu wafanye na wafanye. Lakini taja sharti za maji ambazo kama zitakaniwa ujitambe nazo, hujui. Kisha taswali. Swali nini? Swala mwanzo wake ni tahara. At-tahuru miftahu as-sala. Kwa hivyo Mtume alimwambia yule swali hajaswali, sisi tutaambiwa nirudi chooni mkajitambe, nendeni mkatawadhi, nendeni mkajifundishe swala, alafu mje mswali. Kwa hivyo kila Muislamu ajiulize, leo Mtume yuko mbele yangu, na Mtume sallam kwa mbele yako ni mafunzo yake yako mbele yako. Nenda tafuta mwalimu, tafuta msomi, mwambie hebu angalia udhu wangu huu, angalia swala yangu hii iko sawa. Usisubiri wakati too late. Ndio Sayyidina hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Jifanyie accountability, tafuta mtu wa account akuangalie. Mbona biashara zako, utatafuta auditor, tafuta fulani, utatafuta expert aje angalie biashara enda vipi, mwaka ujao itakuwa vipi, iliyopita ilikuwa vipi, sababu ya kutofaulu nini, utainvest vizuri, utatafuta. Lakini kwa nini katika swala yako huna fikra yoyote ya kurekebisha swala yako? Leo swala nyingi hazimo. Swala kama hii ambayo kwamba ni kitu wajibu kila mtu kujifundisha, ni katika ilmu alwajib. Mungu amekuumba kumwabudu yeye, na katika ibada aliyokuwekea ni swala. Kwa hivyo haya ni mambo kwamba atakana Waislamu sote tushughulike nayo, hasatan sasa tuko katika skuli zimefungwa. Wewe mtu mzima hujui kuswali, mwanao hajui kuswali, balaa juu ya balaa. Saidina Abu Huraira asema kuna mtu pengine miaka 60 hata swala moja hajakubaliwa. Kwa nini? Pengine amekosea katika udhu, amekosea katika swala yake. Skuli zafungwa miezi miwili, mtoto wako yuko form 4 pengine amemaliza mtihani, ama yuko high school ama yuko primary, lakini ashabaleghe kuswali hajui. Wewe umemwandalia nini mtoto wako? Hii ni ilmu alwajib, ni lazima, na usipomfundisha wapata wewe dhambi mzazi. Ni wajib kila wali amri amfundishe mtoto wake kuswali. Ni wajib, awalu wajibin ala insani ma'rifatu illahi biistiqan. Mwanzo mje Mungu wako subhanahu wa ta'ala, kisha baada ushamjua Mungu ujue min fardhi dinillahi fi dawami kadhuhri wassalati wasiyami, ujue mambo kwamba ni faradhi kila siku wafaa kudumu nao kufanya. Ufundishe tahara, ufundishe swala, ufundishe saumu. Kwa hivyo swala ni faradhi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, wafundisheni watoto wenu swala wakiwa na miaka, si wafundisheni, waamrisheni, waamrisheni kuswali wakiwa na miaka 7. Utamwamrisha mtu kuswali hajui kuswali? Ina maana kabla kumwamrisha ushamfundisha tayari. Kwa hivyo before miaka 7 wamfundisha, miaka 5 6 wamfundisha. Akifika miaka 7 sasa anza kuswali sasa. Haina wewe mfundisha katika miaka 7. Leo watoto washabale wako high school, wako university, lakini kuswali hajui. Madhambi kwake yeye na madhambi kwa mzazi, kama ni baba ndio yuko, kama hayuko anayesimama mahali pa baba, ni madhambi na ni haramu, yapata madhambi kutomfundisha mtoto wake kuswali. Kuswali, kutomfundisha ibada yoyote ambayo kama ni faradhi juu yake ni wajibu. Na kama hana pesa, pesa zake zafaa. Waislamu lazima wasomeshe watoto ambao ni maskini katika Waislamu. Wasema ulama, mtoto kwanza kufundishwa atakana pesa yake kutoka kwenye pesa yake mwenyewe, kama ana pesa zake. Hana pesa kwa babake, babake hana, anayekuwa baada ya babake babu, mama, hao wote hawana baitul mal. Baitul mal haiko, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna baitul mal ala aghniyaul muslimin, ala aghniyaul muslimin, matajiri wa Kiislamu ni wajibu juu yao kutafuta namna watoto wa Kiislamu ambao hawana uwezo wasomeshwe.
Kwa hivyo ukifanya wewe ukijenga madrasa si sana ufanya, ni wajibu ufanye. Kwa wewe ni tajiri, ukimlipa mwalimu wa madrasa mshahara wake ufanye hisani, wafanya ni wajibu, usipofanya pata dhambi. Ni wajibu matajiri wasimamie mahitaji wasokuwa nacho katika kusoma elimu ya wajibu. Hufanyi kuwafanya wamfanyia Mungu hisani, wafanya ni usipofanya waandikiwa dhambi. Na hii nataka nifahamike vizuri. Sisi tutakufanyia wewe hisani kukubali kujenga madrasa na msikiti, si wewe tufanyie hisani. Kwa hivyo kila mmoja aishi na mwenzake kwa hisani, lakini yule anayefanya pia ajue, asione kuwa na asiwe na mani, kwa mimi ninawajengea, mimi nalipa, mimi nafanya kadha, nalipa madrasa, nalipa kadha, na uniform nawashonea. Haya yote wafanya, yote ambayo kwamba ni wajibu kutoka Islamu kusoma ikiwa hana uwezo, tajiri lazima akifanye. Na inapokuwa muamala ni hivi, mtu atakuwa atoa ajua anamfanyia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatakuwa na kibri, hatomtukana yule mwalimu wa madrasa, hatotukana cha madrasa, hatowadharau, kwa sababu ajua yule ndio amfanyia yeye hisani kukubali kusoma, mimi napata thawabu sasa pale, mimi naondoa dhambi juu yangu kutekeleza jambo kama lile. Kwa hivyo haya ni mambo kwamba ni wajibu kila Muislamu kujifundisha swala. Wakati huu usipotumia holiday miezi miwili haya, usipotumia kumfundisha mtoto wako elimu ya wajibu ya swala na aqida na akhlaqi, mtoto wako atakwenda kufundishwa nje kule, akirudi skuli ataambiwa amebadilika tabia, akirudi skuli ataambiwa hana discipline tena, hana tabia tena, kwa sababu umemwacha miezi miwili, hukujua alfajiri aswali, humuishi kuswali, hujui ahudhuria darasa gani, hizbi ya Qur'ani ahudhuria wapi, hummonita aingia nyumbani saa ngapi, atoka saa ngapi, umemwacha sabahlala, hujui anachokifanya. Kwa hivyo ni wajibu sisi kama Waislamu kuangalia miezi haya miwili, kupatiliza angalau wewe hukusoma, fanya bidii mtoto wako asome, mtoto wako msomeshe, angalau swala yake akiswali sawa sawa, atakuombea wewe dua sawa sawa, utaweza kuokoka kusameheka. Si wewe humo na mtoto wako hamo na atazaa naye hamo. Kwa hivyo swala Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kwa hali kama hiyo, kuwa tuna khushu' ndani yake, tukitoka baada yake tuwe na kudumu, hali zetu zote ni swala, na kabla kuingia kwenye swala uwe umejifundisha ile swala ambayo kwamba unataka kuswali. Kujifundisha wajibu wewe, na kila siku ukikaa na wewe hujui kuswali na hujifundishi kuswali, kila siku andikiwa dhambi, kwa sababu hii ni ilmu wajib ala alfawr. Haujui kuswali na watu wa kufundisha wako na huendi kufundishwa, waandikiwa dhambi kila siku, kila dakika ikisongea waandikiwa dhambi, waandikiwa. Kwa hivyo Mungu leo ametuletea neema. Kuna ukitaka huna nafasi, huwezi kuhudhuria, uko mbali, kuna recordings, kuna online, kuna kila namna ukitaka kusoma, ni wewe utaki usitaki. Kwa hivyo swala kama hii ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea na tumesema ni zawadi kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na swala hii ni mi'raj kwa Muislamu. Mtume amekwenda mi'raj akatuletea sisi mi'raj. Wewe katika mi'raji, katika swala wasema tahiyatu, almubarakatu, as-salawatu, at-tayyibat. Yani wewe wafika mahali wamwelekea Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala, bali Mtume asema aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid. Hakuna wakati utakuwa karibu na Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko kuwa wewe umesujudu. Na hapa ndio ufahamu kuwa Mtume alipokwenda Mi'raji akafika mbingu ya saba, amekwenda karibu na Mungu, si kwa Mungu yuko pale amemkurubia Mungu, lakini ukurubi wa maana. Sababu wewe ukisujudu pia kuambia karibu na Mungu. Mungu asema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, manake mwili wake karibu. Mungu hana mwili wala hana ukaribu wa kimwili. Mungu manake ijaba yake karibu, rehma yake kwa karibu, nusra yake kwa karibu, majibu yake unaotaka wewe kwake yeye itakuwa karibu. Ndio maana ukuruba. Kwa hivyo Mtume alipokwenda Mi'raji na akisujudu katika ardhi, hakuna tofauti yoyote katika ukaribu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala useme kwa mbona mpanda paka kule juu. Wewe waweza kupanda juu ya gorofa ukaona mwezi, lakini haina maana mwezi uko gorofani. Waweza kupanda gorofa 10, mwezi hauoni ukiwa chini, ukaenda paka gorofa ya 10 ndio ukaona mwezi. Kwa hivyo haina maana kule gorofa mwezi uko pale. Mwezi uko, wewe upande gorofani usipande. Mwezi hauna sehemu maalum. Yaani mwezi unao sehemu, lakini kwa kumaanisha kwa ukipanda juu na aliyoko kwingine atauona mwezi kwa upande mwingine. Kwa hivyo haina maana mtume kupanda mpaka Mi'raj kuwa kumuona Mungu pale, kwa Mungu yuko pale. Pale ni mahali alipomuona yeye Mungu, ni makani ya mtume, si makani ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakana qaba qausaini au adna, adna amekurubia, lakini ni yeye kukurubia katika sujudi yako. Mungu asema wasjud Tarib, sujudu kurubie, maana kurubia katika rahma yangu, kurubia katika malipo yangu, kurubia katika thawabu zangu nikupatie. Kwa hivyo ukitaka kuzungumza na Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kuenda katika mi'raji hapo kwamba amekwenda Mtume Muhammad sallam kiroho yake, na wewe katika sujudi yako, katika swala yako yote uwe hadhir na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wazungumza na Mola wako katika kuanzia Fatiha mpaka unapofika katika tahiyatu, kimsalimia Mungu, at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Wahudhurisha kwa mimi hapa niko mbele ya Mungu wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na angalia ulama watuambia swala kwanza waanza ukisema Allahu Akbar, umeacha dunia nyuma. Kisha umeharamishiwa mambo, wewe umesimama katika swala. Ukisimama watakaniwa uangalie chini sehemu unaosujudu wewe. Ni kama ulama kwambia qiyam ni kama Islam. Kusimama kwako ni kama umesimamisha ile dhahiri ya swala. Ukienda katika rukuu umekwenda katika martaba ya iman. Sababu Uislamu nini? Uislamu ni kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani ni kumkusudia Mungu peke yake katika ile ibada. Kisha baada ya kurukuu enda chini wapi zaidi? Kusujudu. Wewe ukirukuu umepunguza vitu unavyoviona, yani ukisimama una mengi, ukirukuu umepunguza ile unayoyaona. Ukisujudu ndio wewe na Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chengine chenye kushawishi. Kwamba katika sujudu umefika makamu ya ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kwa hivyo Islamu mwabudu Mungu, imani umkusudie Mungu, ihsani umshuhudie yeye peke yake. Wewe huna chengine unachokuiona, hauoni baba, hauoni mama, hauoni mali, hauoni watoto, wote hawa hawakutoi katika swala yako. La yulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, isiwatoe nyinyi, isiwasahaushe nyinyi mali yenu kutokamana na dhikrullah, ambao dhikrullah kubwa ni swala. Dhikrullah ni swala. Wa aqimis salata li dhikri, simamisha swala kwa utajo wangu. Dhikrullah subhanahu wa ta'ala ni swala. Kwa hivyo tusimamishe swala anavyotaka Mungu subhanahu wa ta'ala. Tusome swala, tuingie katika swala na khushu, tutoke katika swala na kudumu, tuingie kabla kuingia katika swala na kuisoma swala kama ile ambayo Mungu subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Mtume sallallahu alayhi amepokea hadithi asema, mtu aweza kuswali akamaliza swala yake, swala yake ikapanda ikapanda ikafika juu, ikarudi ikaanza kumwapiza, dhayaka Allah kama dhayatani, Mola akupoteze kama ulivyopoteza mimi. Kwa nini? Hakutimiza sharti, hakutimiza rukuni, hakutimiza, yani hana chochote katika swala maana yake ndani yake, amefanya picha peke yake. Arudi ikunjwe kundwe swala bila kupigwa pasi, ikunjwe kundwe kwa ramna rafu, kisha upigwe nayo ambiwe dhayaka Allah kama dhayatani. Na kuna wengine wakiswali swala yao yainuliwa, yakunjwa vizuri, ipakwe manukato mazuri, pelekwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize wewe, swala yako unaswali ni swala gani katika hizi mbili? Ni swala ambapo kwamba swala ile ya kuombea mazuri yaenda kwa Mungu kushuhudia mazuri, ama ni swala ambapo kwamba ya kuapiza? Na ndio maana utaona maisha yako yana dhiki, una raha, una tabu, madeni, kwa sababu upoteza swala. Hifadhi swala, swala itakuombea mazuri. Lakini swala ya kuapiza kila siku, lazima utakuwa na madeni, lazima utakuwa na dhiki katika maisha yako, lazima utakuwa huna raha nyumbani kwako. Yote kwa sababu swala ya kuapiza kila siku wewe swali kutoka swala, swala ya kuapiza, ukitoka kwenye swala, swala ya kuapiza. Kwa hivyo takana kila siku ukiswali ufanye bidii swala ya kuombea Mungu. Kwa siku swala tano za kuombea Mungu wewe, bila shaka utakuwa na maisha mazuri. Kwa hivyo ukitaka saada ya dunia na akhera, ni swala yako isimamishwe vizuri. Na kama tunavyoambiwa katika hadithi kadha na kadha, swala ndio ibada ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Swala ikifaulu, mengine yote tafaulu. Sasa utukufu wa swala kama hii, kwanza kuwa ni zawadi ya Mungu kwako wewe, pili kuwa ni mi'raji kwako wewe kwa kwenda kuzungumza na Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala, tatu kuwa ndio ibada ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama, nne kuwa ndio ibada bora zaidi katika ibada zote za kimwili. Haistahiki wewe kutafuta wakati kuisoma swala kama hii? Haistahiki wewe kutafuta sababu za kujua vipi nitapata khushu katika swala yangu? Hauwezi kupata khushu wewe waja msikitini last minute. Wewe utakuwa na haraka, kutawadha utawadha haraka haraka. Pengine utakuwa una choo, utaingia chooni kuna foleni. Utaingia kwenye swala huku mkojo umekubana. Utaingia kwenye swala kutawadha, umetawadha haraka haraka, mtu akusubiri. Utaingia kwenye swala wakimbia kwenye safu huku wakimbilia. Yaani huwezi kuwa na khushu. Khushu ni uje mapema msikitini, upate kuingia chooni vizuri, upate kutawadha kwa umakini, utekeleze sunna katika udhu wako, uwe na khushu katika udhu kabla ya kwenye swala yako. Kisha ushakuwa na udhu katika khushu katika udhu wako, Baadaye kuingia kwenye swala, umeswali kablia, umejaribu ile khushu kwenye kablia, haukuiwahi kamili kwenye kablia, uta improve kwenye faradhi. Kwa hivyo hayo yote umewekewa ni practice kabla hujaingia kwenye real game yenyewe, swala faradhi yenyewe. Uingie msikitini mapema, kumewekwa nafasi ya adhana na iqama dakika 15 ili uje usome adhkari kabla ya swala, uwe wewe katika swala kabla ya swala yenyewe. Ndio utaingia kwenye swala, utakuwa na khushu, utaomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha utoke kwenye swala na swala alladhina hum ala salatihim daimun. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wake ambao kwamba watahifadhi swala haki yake. Tusiingie katika wale ambao kwamba watakuwa wao wameipuza swala, wameitoa katika wakati wake, kisha wakaingia katika moto wa Jahannam. Mungu asema fawailun lil moto wa Jahannam, tena ile ule wa chini zaidi kwa wale wanaoswali. Kina nani? Fawail lil musallina alladhina hum an salatihim, alladhina hum an salatihim sahun. Manake wao ile swala yao haina fardhi iliyotimizwa, haina sharti iliyotimizwa. Ile swala yao haina khushu', ile swala yao baada ya swala haina kuchunga kuwa mimi natoka kwenye kuswali siwezi kusema urongo, mimi natoka kwenye kuswali siwezi kufanya kadha. Ile swala yao ndani yake haina khushu'. Ile swala yao kuswaliwa imeswaliwa nje ya wakati, amechelewa swala mpaka nje ya wakati kwa sababu customer yuko dukani, hawezi kumfukuza customer dukani. Ametoa swala nje ya wakati kwa sababu basi haisimami. Amepanda basi, basi ataenda kusimama saa 2 alfajiri imepita kwa barabarani. Hapo alikuwa aweza kusafiri akapanda gari ya mapema akafika alfajiri anapofika. Swala ya watu, swala alfajiri yapotezwa na watu wengi katika Ummah Muhammad. Na wengine sio afadhali walolala amelala, ana udhuru katika amelala yule. Wewe uko macho, uko kwenye basi umepanda waenda safari, swala ya kupita ukiangalia, mwenye basi ni Muislamu, dereva Muislamu, abiria Waislamu, wote wapita kama ile swala haikufaradhiwa juu yao. Ni mtu kutaka na kutotaka. Bali kampuni nyingi za basi za Waislamu kwetu huko. Kwa nini mtu kula mtu asimame, kula usimame, choo usimame, lakini swala Mungu asitaki kusimamiwa. Kula una wakati maalum waweka dakika 10 za kula, za kwenda haja, lakini swala haina wakati. Na Mungu asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Lakini sisi pia tunataka wenyewe. Leo sisi ndio abiria, sisi ndio customer. Leo tutasema sisi gari isimame, itasimama lazima. Lakini leo akisema mmoja Waislamu wenzake wamponda yule mmoja, wewe ndio unajifanya Muislamu sana wewe. Wewe ndio unajua kuswali peke yako. Si hapa pengine asoko Muislamu unataka kufahamu wewe, atakuheshimu na ile wewe huyo aheshimu dini yake, dini kitu tukufu. Lakini Muislamu mwenzako atakukejeli, atakutukana, atakufuria uso kama kwamba ile swala kwake si faradhi. Yaani yeye badili ya kuwa wewe ukiona munkar uchukie, ukataze, ukiona munkar ukataze. Ukuweza kukataza kwa mkono, kwa mdomo wako, ukuweza uchukie kwa moyo. Huyu yeye kwake yeye swala ni munkar. Leo angeweza jikuzia usiswali, kukuambia basi mwisho amechukia ile swala yako uso wake ameichukia. Kwa hiyo kwake yeye ndio adhaful iman manifaq, adhaful iman. Yeye achukia swala huyo. Wewe umeswali akutukana, umeswali akufuria. Ikhwata iman, swala ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe waweza kusimama kwa dharura yote. Leo kwa ajili ya swala dakika 5 10 huwezi kusimama. Kwa nini usisimame huko kula kwenye swala? Kwa nini usiache kula? Funga wewe siku ya usiku usafiri, funga usile. Swali wachana na kufunga. Kule kula kama vile mwili wako lazima ule ndio ukue, vile vile roho yako lazima ile swala. Swala ni mazungumzo na Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala, communication baina wewe na Mungu wako. Imeitwa swala kwa sababu kuna sila, kuna mafungamano, kuna connection baina wewe na Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukikata connection kama ile, roho yako yafa, roho ya susua, roho ya wangumu, moyo wa mgumu. Kwa sababu gani? Huna swala katika maisha yako. Na ni wajibu sisi kama Waislamu kuamrishana kuswali. Leo tunaoswali hapa Waislamu wengi zaidi hawaswali kuliko tunaoswali sisi. Pengine wapita wamwangalia, pengine ni familia yako, pengine mtoto wako. Na Mungu asema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, waamrishe watoto wako, familia yako kuswali. Na kuamrisha ni umfundishe kwanza kabla ya kumamrisha, kama tulivyosema. Kwa hivyo haya yote ni wajibu kwa sisi. Turudi tupatie swala umuhimu wake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza, sisi tuitukuze. Katika imani ni kutukuza kilichotukuzwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa. Na katika kutukuza ni wewe kuiswali kwa wakati wake. Mungu ameipatia zawadi heshima juu mpaka miaraji. Wewe waitoa kwenye wakati. Wewe huijui kuiswali ile swala.
Wewe leo ukiambiwa usome Fatiha mbele za watu utaona haya kusoma. Kwa hivyo haya yote ni katika kudharau shaira ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika kupoteza takwa katika moyo wako. Turudishe takwa kwa kutukuza mambo kama haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika wenye kutukuza swala na wenye kuhifadhi swala na wenye kudumu katika swala na wenye khushu katika swala zao. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi tukiwa ndani ya swala, tukiwa kabla ya swala na tukiwa nje ya swala. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.